Siri, siri nzito.
Mohamed Hassan Doto. Naam. Sawa, kama umemaliza. Mimi nitakucheki baadaye, nitakutumia. Taunganisha na jana, sawa? Okay. Haji. Hebu njoo mara moja. Kaa kidogo hapa.
Ni muda wa kazi lakini mkuu.
Sawa, kaa. Hebu kaa tuongee kidogo.
Sawa.
Samahani lakini kama nakukosea. Unajua bwana Haji, tangu nimekuajiri lakini nakuona hauko sawa. Sijui shida ni nini.
Hakuna tatizo lolote mkuu.
Eh?
Hakuna tatizo lolote.
Umefanya kama nilivyokuambia?
Yaani Dablandi, nakushukuru wewe, nimefanya kila ulichoniambia. Baada ya kumpigia simu yule Ndemwa na kumwambia kuwa mtoto anaumwa, ameamini moja kwa moja, amekuja pale wangu wangu anaumwa, kaambia wewe, yaani hapa sijakutia mtoto kuumwa, nilichokutia hapa nataka pesa. Oh, mimi sina pesa sio nini. Nikamkaba nikamwambia sasa kama huna pesa huyu mtoto mimi nakubwagia. Nakubwagia huyu mtoto mimi naondoka. Nilipomwambia hivyo si akaogopa. Kajishikashika akanipatia 10,000. Yaani nakushukuru wewe.
Safi. Na hivyo mimi ndo ninavyotaka.
Vipi? Mbona unaonekana kama mtu mwenye mawazo sana? Vipi mwanangu?
Mama, hebu naomba sasa mimi na wewe tuongee kirafiki. Yaani tuongee, usiweke mipaka yoyote na usinifiche chochote kile. Hebu naomba uniambie ukweli, mimi baba yangu mzazi ambaye kanitoa kwenye nyoka zake ni nani? Kwa sababu akili yangu na nafsi yangu inaniambia kabisa Mkojani mimi sio baba yangu.
Kwa nini umefikiria kitu kama hicho mwanangu? Eh?
Mama, lazima nifikirie. Lazima nifikirie na ni lazima niwaze, kwa sababu mimi Mkojani ninapoishi naye humu ndani, ashakum sio matusi, lakini naishi naye kama mume mwenzangu.
Usifikie huko Chandimu. Mkojani ndio baba yako wewe mzazi.
Hawezi kuwa baba yangu.
Ala?
Hawezi kuwa baba yangu hata siku moja. Kuanzia nizaliwe sijawahi kupata upendo wowote kutoka kwa baba yangu mama. Yule sio baba yangu, na naomba tu niambie ukweli. Yaani ukiniambia ukweli mimi mbona nafsi yangu kunjufu mama. Ukiniambia ukweli kwamba mimi baba yangu ni mtu fulani, nitafurahi mama na nitashukuru, lakini akili yangu inaniambia Mkojani mimi sio baba yangu.
Hebu jaribu kuwa mwazi, labda inawezekana kwamba mimi kuna mambo labda nayafanya ambayo labda hayakupendezi. Kwa sababu binafsi isipendi nikamwona mtu ambaye ninafanya naye kazi au ninakaa naye nyumba moja akiwa hana furaha. Mimi nakujua hauko na amani kabisa, sijui shida ni nini. Kuna kitu nakukwaza?
Nikisema hivyo nitakuwa nimekuonea. Napata mshahara wangu kwa wakati na kila kitu kwa wakati, lakini labda nikiri hizi siku 3 na 5 hizi kuna vitu vya kwangu tu kibinafsi binafsi havijakaa sawa. Kwa hiyo ndio maana labda ulivyokuwa umenitazama, na mimi sikuwa nimekuona kabisa. Ulivyokuwa umenitazama pale, nimekuwa ni kitafakari tafakari katika namna ya kuweza kuchuja chuja mambo na kuona nalimalizaje hili tatizo langu.
Unajua kama anakuja mgeni ghafla alafu akaona hizi movement ambazo unazifanya wewe, anajua kabisa kwako kuna shida. Nimekutizama juzi jana mpaka leo naona kabisa wewe una shida, una kitu ambacho unacho kwenye kichwa chako lakini hutaki kushare. Hebu niambie kama kuna kitu ambacho naweza kukusaidia, tusaidiane.
Sisi tunaishi kama ndugu. Haji, mimi nalala ndani kwa amani kwa sababu najua uwepo wako wewe huku nje. Wewe ndio unalinda mimi pamoja na mali zangu. Sasa kama wewe hauko sawa, unavyofikiria mimi labda nitakuwa na usalama wangu ukoje?
Huwezi kuwa na amani kweli kabisa. Lakini mimi ni kwanza nitangulize samahani kwenye hilo, kwa sababu tu ndo binadamu, kuna wakati unakuwa na mazonge yanakujia hivi, lakini nimekuelewa na najaribu kutenganisha sasa kazi yangu pamoja na yale yanayonikuta, yale ya kwangu.
Sawa.
Naahidi kwamba usikasirike kwenye hili, na nitafanya kazi yangu katika uimara na ubora wa hali ya juu. Nitazidi kuimarisha ulinzi.
Okay.
Haya mengine haya ninayaweka pembeni, mheshimiwa.
Lakini kama kiko ndani ya uwezo wangu naweza nikakusaidia pia. Iwe kimawazo, iwe kifedha, naweza kukusaidia.
Hapana. Kikubwa kwako ni msamaha. Hili naliweza kabisa. Na nafikiri kuniita kwako pia hapa imenisaidia sasa kuondoa hata ule moyo umepoa. Yaani kama vile umechukua maji ya baridi ukanimwagia nayo mwilini.
Haji, unajua kwa nini nimekuajiri hapo pia?
Ndio.
Pamoja na vitu vyako umesema umepitia sehemu mbalimbali, lakini ukabila nao upo.
Ndio. Bwana.
Wewe ndugu yangu, wewe mwanakukaya, kama huna mbuli yoyote ile ambayo ya kusonga wewe ngambile.
Usiwe. Haya. Oh. Wewe.
Eh? Basi kama una nani, haina tabu.
Sina mbuli, chihano sina mbuli.
Eh? Haya, haina tabu.
Haya wasikula kamba kuchalo amjata enkasidi.
Kucha kumjata mieka sidi.
Halo, asante halo.
Haya
Udugu nao ni mwema bwana.
ni kweli, ni kweli, ni kweli ndugu yangu.
Nikwambie kitu, tatizo lako wewe ndugu yangu, wewe una huruma sana. Haya maisha sasa hivi hayataki huruma. Hususa kwa hawa wanaume, hayataki huruma kabisa. Wewe kumbuka umezaa na mtu maskini sana. Huyu mtoto unaweza kumlea peke yako wewe bila kumpeleka peleka yule. Alafu kingine, sisi tumetoka katika familia za kimaskini. Tumekutana, stori zetu zina match. Inabidi sasa tupambane kama tulivyoshikana tukasema tutapambana. Mafanikio yangu ni mafanikio yako, ya kwako ni mafanikio yangu. Unanielewa? Sasa kuanzia sasa hivi, kwa sababu wewe ndugu yangu nakuona upo lonyoronyo, afadhali yangu ya mimi niko strong kidogo, ni roho yangu ngumu kidogo. Nitakuongoza kwa kila jambo, alafu nitaomba unisikilize.
Sawa Dabra.
Sawa. Maisha ya siku hizi hayataki huruma kabisa. Toto, umezaliwa na baba maskini na mama maskini. Sasa vipi? Mimi naomba nikuache.
Sawa.
Kitu ambacho nakitaka mama sasa hivi ni wewe uniambie tu ukweli, mimi baba yangu ni nani?
Mwanangu, mimi nimeshakwambia baba yako ni Mkojani.
Mama, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mkojani hawezi kuwa baba yangu na hata kaa kuwa mama, usinifinye wala usinikonyeze. Mkojani mimi sio baba yangu.
Mimi nimekwambia Mkojani ndio baba yako mwanangu.
Mama, Mkojani hawezi kuwa baba yangu hata siku moja, na siwezi kukubali kwamba Mkojani mimi ni baba yangu. Siwezi kuwa na baba kama yule mimi mama. Niambie ukweli, baba yangu ni nani? Usinikonyeze mama, baba yangu ni nani?
Baba yako ni nani? Njoo, njoo juu. Babako ni nani?
Wewe.
Babako ni nani?
Wewe.
Sasa wewe unafika hatua unamfuata mke wangu na kumuuliza nani baba yako. Mke wangu, huyu mtoto ana baba yake zaidi yangu.
Baba yake ni wewe mzee Mkojani, hamna baba mwingine tena.
Hivi kwa nini unakosa adabu? We bangi unavutia tundu gani katika mwili wako? Kama ni wenzako, tundu hiyo ambayo wanavutia wote bangi haiwezi kufikia hatua ikawachanganya, ikafikia hatua unamkana baba yako mzazi. Niambie sasa, na mimi wewe pia sio mwanangu. Haya, na mimi namtafuta mwanangu ni nani?
Baba Chandimu, basi mhurumie mtoto.
Sio nimhurumie. Huyu mtoto ni mshenzi. Huyu mtoto hana adabu, na haya ni malezi yako mke wangu, nimeshakukataza. Huyu mtoto usimlee kama mboni ya jicho. Ndio maana nafika hatua anaanza matusi ya kutaka kumtafuta baba yake. Na wewe sio mwanangu, unangoja nini katika nyumba yangu? Na nakunyonga kukuthibitishia sasa sio baba yako kweli.
Sio hivyo. Baba Chandimu, jamani utamuua huyu mtoto.
Ngoja. Subiri, huyu mtoto si jeuri.
Hapana, hapana, acha Baba Chandimu, utamuua mwanangu.